Mimi naitwa Nora. Nimetoka huko Kakamega, huko ndani ndani Kakamega. Nimekuja kutafuta mume wangu anaitwa Petro.
I really like you. We ni mfani. In fact, sasa nikakuweka tu kwa channel yangu hivi ya online. Unaweza niletea subscribers, viewers, unaweza kufanya video zangu ziende viral.
Yaye.
So once again, those of you who are joining me right now, karibuni sana. Please, mimi nishafanya, well, I didn't need to do a lot of makeup, but for the sake of you, this is what you use right after foundation with this brush. Hiyo ndo unatumia. And then you guys keep saying that your foundation doesn't blend well. That is because you're using the wrong brushes for your foundation. This is the right one, sio hii. Hii ni zile za kitambo zenye mlikuwa mnapaka mabibi harusi na glitters. Let me see what you guys are saying. What do you use on your lips? Well, have a perfect lip combo. Hizi mbili. If you want your lips to look as cute as mine, make sure you use this too. Make sure umetumia hizi mbili, go and buy for yourself. Shiro Pendajab. What kind of name is that? You guys are funny. You have a very funny name. Tishiro Mpendajaba. Anyway, what was I saying? Shiro anauliza what do I use on my eyebrows? Mimi sichori eyebrows. That is so 2017. Guys, this is 2022. Make sure that you get your eyebrows microbladed. Wacheni kuchora eyebrows munakaa vibaya. That's why you will never look like me if you continue doing whatever you're doing. So guys, as you know, I don't need to do a lot of makeup. I'm always pretty. This is how I go to sleep looking like, and this is how I wake up looking like. But for the sake of all of you, kuna mtu anauliza nywele anafanyia nini? Wow, kama huko kuna steel wire kwa kichwa, mimi siwezi kusaidia. My hair is very soft. Sinaga kitu nafanyaga na amkaga tu na chana inakaa vizuri. Where is Chloe? What is wrong with you? This is my channel. Chloe, Chloe, Chloe kila siku. Mnamuuliza si mwende kwa social media zake mkamtafute. Ama ni juu anavaa manguo hizo zenu mnamwambia mbaya mbaya. Anyway, she's my sister. She's around. I love her in as much as ni mshamba like most of you. So guys, make sure that you bring your friends to subscribe on my channel. Make sure that you share this with your friends. Make sure that you invite your friends wakuje waone vile wanafaa kukaa warembo. Bye. Stay pretty and make sure that you drink a lot of water because your skin needs to be as clear as mine.
Boss.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Nora. Nimetoka huko Kakamega ndani ndani ndani. Nimekuja kuona Petro.
Umetoka Kakamega na kuja kutafuta Petro.
Nimekuja kutafuta Petro.
Oh. Petro. Sasa shida iko. Mtu anapatia wewe direction, alafu tena anapatia direction mbaya. Sasa Petro hakuna hapa kwa hii nyumba.
Bwana. Si ni namba 29. Petro anaishi hapa ndani. Si mara ya kwanza nakuja kwa hii boma. Petro ako hapa ndani.
Wewe nasema vizuri, si mara yako ya kwanza kukuja hapa.
Bwana, usinipime akili bwana.
Mimi nataka saidia wewe. Kama ni Petro utabisa pale. Unaiget? Kama sio hii utapata Petro ako kwa ile ingine.
Bwana, usinipime akili. Petro anaishi kwa hii boma. Petro ako hapa.
Mama, wewe usilete wasimu yako hapa. Mimi nitafungulia umbwa na umbwa atakula wewe. Sitaki nikuje nipate wewe hapa tena.
Oh, umbwa, uko na madharau pia? Uko na madharau? Okay. Unanijua kweli wewe? Unanijua? Eh? Unanijua wewe? Utajua kwamba mimi sicheze fungua hii gate. Fungua hii gate.
Suka, suka. Baba. Suka chini.
Shuka chini.
Wewe tabia mimi kazi.
Niitie Petro.
Wewe tabia mimi kazi.
Niitie Petro.
Polisi.
Fungua gate, nimesema fungua gate.
Ne. Suka chini. Suka.
Shida yako ni nini? Wewe unacheza na
Nimekwambia suka chini. Aye, suka chini.
Oh guys, you have no idea the things I see in this family. Just look at that crazy woman. Who is she? Anyway, please remember to subscribe. Send this to your friends. We have to go viral. Please, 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 I beg all of you, subscribe. I need 100.
Ni nini inaendelea?
Mama, come, come. This is my beautiful mama.
Si ninakuuliza, hebu leta hii simu.
Say hi. Mom.
Wewe hata vitu zikiwa serious huwezi ni saa yote tu kwa simu.
Sawa basi
Toka.
Eh?
Control.
Wewe unataka kutoka chini wewe. Tabia mimi kazi madhe.
Habari yako?
Ongea na yeye.
Habari ya mami.
Tafadhali shuka. Ni nini inaendelea hapa?
Pole sana mami, pole sana.
Ati yeye anasema natafuta ati hapa anatafuta mtu anaitwa Petro.
Fungulia, fungua tu.
Nifungulie.
Fungua.
Asante sana mami. Asante sana. Habari yako bwana?
Nora. Ni wewe. Habari ya masiku.
Asante sana. Nzuri sana mami.
Karibu.
Asante.
Pole sana. Controller. Huyu ni mke wa Badman.
But yeye hataki Badman, yeye anataka Pedro.
Petro jina yake official ni Petero.
Mami, nimekuwa nikimwambia kutoka masaa hiyo yote, namwambia hataki kunifungulia gate bwana.
Badman unaitwa Pedro.
Yeye ndio anaitwa Petero. Na ako wapi kwanza?
Mimi sijui.
Okay.
Pedro anapotea tu.
Ni sawa.
Olympia. Sis. Are you okay?
Kuwaje sawa na mamako amechukua simu yangu?
Hey, yeah. Mama yangu amechukua simu yako.
What's funny?
Serves you right. Nilikwambia hizo content zako hazisaidii anything.
Mimi ndo naongelesha hivi.
Ehe, utadu?
Why you being mean?
Mean, mimi being mean. Mean ni wewe na hiyo attitude yako.
Attitude yangu.
Niache. Olympia.
Nyinyi wawili ni nini?
Si ni wewe Olympia hapa ananipiga piga.
Mmekuwa watoto.
Na kupiga sumeni tu usiniongeleshe hivyo.
Nimekutusi aje?
Niongeleshe hivyo.
Kwambia mtu content zake hazisaidii anything ni kumtusi.
Si unasikia?
Na hiyo kwani ni uongo? Sio unashindaga hapa, welcome to my channel. Saa ile kuna vitu serious kwa hii nyumba hata huwezi changia.
Hey.
Nilijua tu huwezi support hustle yangu. Kwa hii nyumba nikipata 100K subscribers na hama, nenda kuanzisha life yangu kivyangu. Ni wadiso nini watu?
Umekuwa ukisema mara ngapi unahama?
Mam, kwanza acha nikwambie. Olympia is very mean. She's so mean.
Amefanya nini?
Can you imagine? I walked in on her kwa room akicreate hizo content zake. Anaambia mafans wake watatu wenye hata waongezekani.
Mams, unasikia?
Wewe.
Ati mimi, eti sister yake ambaye ni mimi sijui kuvaa na mimi ni mshamba. Just imagine.
Mimi sikumuita msha.
Olympia, how could you? Kwanza unaona hii kitu? Hii sikurudishi.
Ehe.
Umesikia?
Mom.
Hapana, hebu kwanza tokeni mbele yangu. Mbona mkaangalie kama chakula iko tayari na mjue niko na mgeni.
Hii iko sawa sasa. Sasa naweza nikapumzika bwana. Hey.
Excuse. Excuse. Wewe. Excuse.
Eh. Eh?
Habari yako?
Mzuri sana. Mzuri sana.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Nora kutoka Kakamega.
Nora kutoka Kakamega.
Eh.
Nini naendelea hapa umeshikashika vitu zangu?
Ah, madama amenikaribisha kwa nyumba. Madama ameniambia nikuje hapa nipumzike.
Badman ndugu yangu. Salimia mimi, salimia mimi.
Wachana mimi wewe. Wachana na mimi kabisa wewe.
Badman, mimi nakwambia wewe. Ile sima mimi nitakupatia wewe. Ni sima ile sijapatia mtu mwingine.
Wachana na mimi. Unajua wewe uko hapa unafurahia tu. Wewe hujui mimi niko kwa matanga. Wachana na mimi wewe.
Pia wewe itakuwa kwa sherehe. Ngoja tu kidogo. Kumbe mimi naishi na wewe hapa. Nafikirianga wewe ni kijana rika yangu. Kumbe wewe ni guka. Umetoka wapi wewe?
Mimi nimetoka town bwana controller. Nimetoka town.
Sasa wewe natoka town, unawacha bibi na kuja hapa peke yake bwana.
Hii room ni yako. Hii room ni ya Petro. Unajua Petro?
Pedro ni nani?
Ah, nasikia mnamuita huku Patman. Patman. Huyo ndio Petro, eh.
Oh, Badman. Sasa iko hivi. Hii room ni yangu. Hizi vitu umetoanisha hapa ni zangu. Sawa?
Uko na madharau. Utawekaje bwana yangu alale chini kwa malazi chini?
Toka.
Bwana, wacha kunisumbua akili. Wacha mimi nipumzike tafadhali. Nimechoka, wacha nipumzike.
Toka.
Wewe madam, inaonekana hunijui vizuri. Inaonekana wewe ni kama hunielewi na hunijui vizuri. Wewe bwana, tusizoeane hivyo, nataka tuzoeane na wewe. Bwana, iko mtu amekutuma? Iko.
Tuesday on WabebeXP.
Hiyo time ulikuwa unataka ku give up, nini kimefanyika?
Hey, niko naona tu unajua ukianza kitu kidogo inakaa ngumu. But ukizoea
Kama rahisi.
Inakuwa rahisi.
Inakuwa ngumu kuwapaka hizi vitu.
Sasa unajua bado niko kijana mdogo kidogo, unaogopa warembo. Unaona kuna challenges mingi. Unajua ukishajiajiri inahitaji discipline ya kurun biashara yako.
Okay.
Sasa unajua kuna siku unaweza amka useme hutaenda kazi. But kuna ile discipline inakuamsha mpaka ujitume.
What would you say is the biggest challenge you face kwa hii biashara?
Mimi nadhani ile biggest challenge sana, ile kitu challenging sana kwa hii biashara ni ku maintain client.
Ai, Nora. Nora. Ai, Nora nini nakuleta hapa?
Wewe unajua yeye amekuja hapa, nasema nataka mtu anaitwa Pedro.
Ai.
Kumbe wewe anaitwa Pedro.
Mwanamke hawezi tulia. Ai.
Ni kisirani ndio, kwa sababu vile namwambia wewe nataka nani? Nataka Pedro. Anasema usiingie hapa. Yeye anataka kupanda kwa gate bwana.
Ati kupanda hapa? Hii ni fupi, huyo mwanamke anaruka ukuta refu. Hii ni fupi.
Ai. Wewe yuko na mwanamke mrembo namna gani bwana?
Wewe, wacha ujinga wako hiyo. Na nikuulize aje controller. Madam amemuona?
Madam. Si madam najua yeye mpaka na jina. Madam nachukua yeye hapa napeleka yeye ndani.
Hai.
Madam najua yeye.
Hai.
Wewe mbona jai niambie kwamba wewe yuko na bibi mrembo namna hiyo?
Wewe wacha. Wacha hiyo mambo yako.
Badman! Badman! Badman, hebu kuja. Harakisha.
Missy.
Badman.
Yes.
Hizi ni nini unatuma hapa kwa hii boma kutukosesha amani? Eh? Bibi yako anataka nini hapa? Ananipigia makelele, ananipigia makelele. Ha? Mkomeshe.
Mkomeshe, asinizoe. Alafu mwambie you are not even my type.
Hey, Missy. Hey, Missy, kwani ilikuwa ifike hapo?
Yeah.
Missy, unajua hii mimi mambo yangu nilikuwa napanga polepole. Hata Sudani nilikuwa nimeacha huyu mwanamke ushago. Mimi nikuja Nairobi kwa sababu niliona mambo yetu ilikuwa inaenda namna hiyo. Unajua Missy, si ndio?
Nani?
Misi, ukae rada. Huyu jamaa hata watoto wake bado hawajafika hapa. Nakwambia watoto wake wakifika hapa, utagwarwa hiyo uso yako wewe.
Watoto gani?
Watoto wake.
Wewe, hao watoto wenye unaongelea ushaiwaona?
Kwani mnaweza waona hiyo miaka yote na mkose kuwa na watoto?
Controller wewe. Controller wewe, jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza wewe.
Usidanganywe.
Ati watoto wanakuja na wanakaa tu kama hiki mama yao.
Wewe.
Ni wabaya.
Enda huku ufagie. Fanya kazi. Ni wewe unaitwa Badman.
Iko hivi. Naenda kukuseti kwa madhe sahi sahi. Au watu wenu, au watoto wenu wasinizoe. Tame your family.
Hey, Missy.
Kwenda.
Missy. Missy. Missy.
Nyumba ni kubwa inakaa cathedral. Wa? Onako carpet. Ona carpet. Ona carpet. Hey. Wameweka carpet huku wa? Hey, hii Nairobi bana. Ni mwanaume, si ndio? Hawa wanaume mimi nawajua sana. Eh? Interesting.
Ndio, unaweza chukua.
Asante sana. Hey. Umeweka nini ndani?
Ni mango.
Eh?
Juice tu.
Ya maembe. Inaingia pahali pake. Ai. Nimalize tu yote. Ai. Sasa vile nilikuwa nakwambia before anything. Unaona tumbo hapa? Weka tumbo, shipa kwanza, shipa. Eh?
Yes, asante sana. Misi, uko sawa?
Mi niko sawa. Niko sawa kabisa. Lakini nilikuwa na issue kidogo tu. Ile room ya Badman, unaona ikimaliza kutengenezwa roughly around when? Hiyo hata si issue, madam. Issue ni hii. Nimeenda kwa room yangu. Shock on me. Napatana na msichana mwingine kwa bedi yangu mchafu, sijui jasho, sijui anakaa aje. Hiyo sikia kwanza. She's too loud. Ako na kelele mingi, ako na maringo, ako na ujeuri, mimi hata simuunderstand. Mafuta zangu zimemwagwa huko, mafuta zimetumika, makeup ametumia, bag zangu amerusha huko. Sasa hizo ndio gani?
Who are you?
Mimi naitwa Nora. Nimetoka huko Kakamega, huko ndani ndani Kakamega. Nimekuja kutafuta mume wangu anaitwa Pedro.
I really like you. We ni mfani. In fact, sasa nikakuweka tu kwa channel yangu hivi ya online. Unaweza niletea subscribers, viewers. Unaweza kufanya video zangu ziende viral.
Hiyo ndio nini?
Channel ni kama kitu ya online lakini TV kwa phone.
Uniweke kwa TV mimi? Hey, si uniweke ba.
Unataka?
Ndio.
Wewe kwenda nikuweke kwa TV alafu upeleke ushago.
Nani aende ushako? Nani aende ushako? Mimi.
We.
Vile nimekuja hapa. Sitoki ngo.
Assume unaongelelea juu ya Nora, si ndio?
Mimi sijui anaitwa aje, ako tu na drama mingi, too much drama.
Huyo ni mke wa Badman.
Alisema kitu kama hiyo.
Sasa kitu nataka uelewe, Misi, ni kwamba watu wako tofauti. Kwanza yeye ametoka ushago. Hiyo mnaitanga ndio bara, si ndio mnaitanga ushago? Ndio hiyo huko ametoka. Wewe umekuwa town. Malezi of course ni tofauti. Kwa hiyo sisi tuko tofauti, lazima uaccept kukaa na watu. Eh? But isitoshe mimi nitadeal na hiyo maneno. I will handle that matter.
Mimi hata hiyo si issue tena, madam. Issue ni hii. Bora tu yuko kwa room yangu, mi nitakuwa tu sawa.
Hakuna shida Misi. Nitadeal na hiyo issue yote, nitajua vile nitaihandle.
Wewe shida yako inakuanga nini Nora?
Shida gani?
Wewe nani amekwambia tukutoke huko Kakamega kote ukuje Nairobi?
Sasa wewe ulikuwa unataka nipaki pale kwa stage, kuja unitumie fare unirudishe Kakamega, si ndio?
Wewe si tulikuwa tumesikizana uningoje town tupatane town tumalizane. Mimi nimetoka hapa nimeenda town.
Kusikizana kitu gani? Unafikiri sikujui?
Last month siku kutumia shilingi 100 utumia wewe.
Shilingi 100 nimechileta sasa hapa.
Nora, acha nikwambie, unarudi nyumbani.
Sirudi.
Shida yako inakuanga nini kisirani kila mahali? Wewe huwezi kaa mahali utulie Nora. Mimi kwanza nimeshasikia umeenda pale kwa gate. Umepatana na ule contractor, ule mfanyikazi mwenzangu. Umeshakorofishana na yeye. Umekuja huku unanionyesha aibu mbele ya mdosi wangu. Madam, unataka nikae aje? Alafu kuharibu maneno kabisa. Unauliza nini huyu msichana wa jikoni?
Msichana wa jikoni. Msichana wa jikoni amekuja hapa akaniambia unalala chini na yeye analala.
Hapo shida iko wapi?
Hakuna shida.
Nora, unaenda nyumbani.
Bedroom shida iko wapi? Siruti.
Unarudi nyumbani.
Siruti.
Unarudi nyumbani.
Nimesema siruti.
So, nimeingia kwa bedroom. Shoko mimi napata kijimama juu ya bed yangu. He? Mchafu, sijui anakaa aje, amevuruga, amevuruga. Makeup zangu, mafuta zangu zimetupanishwa huko. Sema kushikwa na pressure. Namuuliza ni nini? Anasema yeye ni bibi ya Bad.
Bibi ya Badman. Amevuruga vitu zako hivyo. Na umeambia Badman?
Nimeonana na yeye. Nimemupasha yeye na bibi yake asinizoee.
Na si ungempiga?
Nimempea tu time. Nimempea tu time.
Na venye unakuanga mnoma Misi. Anyways, hey, na sijakwambia kitu imenileta hapa by the way. Mi penye niko hapa. Mi nimeona maajabu.
Ai, tena gani?
This is our living room.
Wa.
Alafu hapa ndo dining area, alafu tunalala huko juu sisi.
Umewasha mshumaa kila mahali bwana. Umesema mnakula hapa, mnalala juu.
Ya hii ndo dining.
Mango mango. Ha? Nini? Ni nini tena?
Kanikushow nikwambie zile stories za TV. Smile.
Hii ni ile TV ulikuwa unasema.
Imagine.
Sasa between wewe na yeye nani ajui kuvaa?
Nakwambia niliingia kwa hiyo room. Nilishikwa na hasira ingine.
Ayaya.
Ningemrarua lakini venye tu ni sister yangu.
Aya.
Sema karma.
Karma ndio nini tena?
Karma ni umbwa koko. Hey, mam alichukua hiyo simu. Hakuna cha welcome to my channel. Welcome to my channel. Hakuna.
Amen.
Wewe unakuwaga namna gani wewe? Ona watu wanaomba na wewe unakula.
Chakula kama hii umewahi tupikia huko nyumbani? Hmm? Mami amesema nikule, shida yako ni nini?
Wewe shida yako ni nini?
Wacha nikule bwana.
Nora, Nora. Lakini ni shida gani mko nayo?
Mami, mimi nimetoka huko Kakamega. Kisa na maana mami, nimekuja kutafuta huyu. Papa yangu kitoko anapoteza macho. Papa yangu kitoko anatuacha. Na huyu hata korokoro moja ya unga hajawahi leta kwetu. Mama utasikia aje? Niko na hasira, wacheni nikule bwana. Wacha nikule bwana, niko na hasira.
Nyamaza.
Acha kunikanyaga bwana.
Lazima ujaze aibu kila mahali unaenda.
Wachana na mimi bwana.
Badman, wachana na.
Kazi yako tu ni kuniaibisha mbele ya mdosi.
Tena mami kusitisha. Nakuja napata kumbe wameweka mwanamke anaitwa Messi. Ushawahi kusikia mwanamke anaitwa Messi? Messi. Umewahi kusikia wapi? Wachana na mimi, leo nitasema.
Nyamaza.
Leo nitasema.
Excuse. Naitwa Misi.
Siongei na wewe.
Naitwa Misi. Sawa.
Siongei na wewe.
Na tuheshimiane.
Usinipandishe hasira bwana. Usinipandishe hasira, sawa?
Tuheshimiane.
Wacha kunikanyaka bwana. Napata unamtetea, si ndio? Wacha kunikanyaka bwana.
Sasa mtu kama unaenda naye wapi?
Mtu gani?
Wewe pia unaita naenda naye wapi?
Umesema umemwita mtu. Wewe unanichua kweli?
Naenda na mtu kama huyo wapi?
Unanichua kweli? Unanichua kweli?
Ninapelekana naye wapi?
Eh? Wewe nitakufanya mambo wewe.
Ninapelekana na ni nini unaniambia? Ni nini unaniambia?
Nitakufanya mambo. Wewe unanichua wewe?